Mambo vipi? Ni kipindi cha Passenger Show, tupo mbele yako kama unavyotuona hapa. Ni kama ilivyo ada, Passenger Show ni wasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi leo tumetembelea sehemu moja kukutana na mdau mmoja wa siasa, tupige naye stori mbili tatu, atajitambulisha yeye ni nani na tutamfahamu zaidi, tutapiga naye stori. Eh bwana, mambo vipi?
E bwana, poa sana.
Kwa majina mimi naitwa King Buda, ni mtangazaji wa kipindi cha Passenger Show. Jitambulishe kwa majina wa Tanzania waweze kukufahamu.
Jina langu naitwa Christopher Mabway, ni mjumbe wa baraza kata kwenye jumuiya ya vijana kwa maana ya UVCCM, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na jumuiya zaidi ya mmoja kwa maana ya vijana, wanawake pamoja na wazazi. Kwa pia mimi ni mmoja kwa maana ya mjumbe wa baraza kwenye upande wa vijana. So niko kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania.
Okay, amejitambulisha kwa majina, tumeweza kukufahamu na Watanzania wamekufahamu. Bwana, kuna hoja tumekuja nazo, nataka tupige stori na kushare na Watanzania wenzetu kuelekea miaka 3 hii ya Samia Suluhu Hassan, daktari Mheshimiwa Rais amefanya mengi sana.
Ndio, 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 yes, naam.
Wewe kama mjumbe wa baraza kata ya Somangila, una nini cha kuambia Watanzania au una kipi cha kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa mengi aliyofanya katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 3?
Kwanza kipekee nashukuru kwa kunipa nafasi hii hata kuniona mimi wa thamani kuzungumzia hili jambo la mama, na niende moja kwa moja kwenye swali lako. Kwanza nampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa mwanamke shupavu na ameweza kuwakilisha wanawake wengi Tanzania na hata duniani, kuwaonyesha kwamba hata wanawake nao wanaweza, na ametuondolea pia mashaka kwa sababu kuna watu walihisi kwamba baada ya mtangulizi wake Mheshimiwa Rais Magufuli kufariki, labda pengine nchi ingeteteleka, lakini mama ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana tangu alipokabidhiwa kile kijiti mwaka 2021 baada ya rais wetu hayati Magufuli kufariki, tangu alipochukua madaraka mpaka leo mama ameupiga mwingi sana, kwa sababu ya sekta mbalimbali amekuwa akizifanyia bidii sana kuhakikisha matokeo yanaonekana. Kwa mfano ukitaka kuona tu moja kwa moja hali ya nchi ilivyo, ina amani na imetulia kwa sababu rais yupo na yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo yeye ndiye anaongoza amani ya Tanzania na anaongoza utulivu wa Tanzania, na hata wewe mwenyewe ukiona shughuli za maendeleo zinaendelea kwa sababu nchi ina amani, tofauti na ukiona wenzetu wanapopata shida, unaamka asubuhi mtu ajui kama atalala, sababu vita ni vingi na utulivu wa nchi haupo. Lakini kama mama na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia amiri jeshi mkuu, yeye ameonyesha ujasiri wa kusimamia sawasawa majukumu yake ya urais katika nchi ya Tanzania, na hakika nchi yetu inaenda vizuri na salama.
Na tangu Dr. Samia Suluhu Hassan ashike madaraka, tunaona kumewapa wanawake nguvu ya kujiamini. Na wewe kama wewe ndugu mbaraza wa kata Somangila, unaliongeleaje hilo kwa upande wa pili? Je, limeenda kuleta chachu kwa wanawake au kuwapa mwamko kuingia katika kujiamini kwamba wanaweza na wenyewe? Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hilo?
Ya, ni kweli. Kwanza mama amefanya vizuri kufanya hivyo kwa sababu tunachoamini ni kwamba kama mtu anaweza apewe nafasi, na mama sio kwa sababu ni wanawake, amewaona ni wanawake lakini wanaweza kufanya, na yeye amefanya vizuri kwa sababu kwanza imeonyesha hata yeye pia kuamini. Kwa mfano tukitolea mfano wa Kigamboni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Halima Bulembo mkuu wa wilaya wa Kigamboni ambaye alitokea Muheza lakini akafika hapa Kigamboni. Lakini pamoja na hayo ameonyesha namna gani anawaamini pia wanawake, anaamini wakina mama, na hata wakina mama wenyewe wamekuja kujikuta wanapata ujasiri wa kufanya kwa sababu ya kiongozi wao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kutokumwangusha pia nao wanafanya vizuri. Kwa mfano Halima Bulembo, kwa mfano ambao yeye tunamuona Kigamboni amekuwa ni mkuu wa wilaya ambaye anasimamia maendeleo kwa weledi mkubwa sana. Kwa mfano tukitolea visima vile vya maji ya safi na salama ya DAWASA ambayo yanatokea Kigamboni, yeye ndiye amekuwa kinara wa kuongoza maendeleo hayo yanapatikana. Kwa mfano kusimamia zile idara za DAWASCO kwa upande wa kusambaza maji kwa haraka na kuwafikia wateja wao, lakini pia barabara za serikali ya mitaa, lakini pia na zile za TANROADS za kutokea labda Maweni kwenda Darajani na zingine tofauti tofauti.
Yameonyesha uwezo mkubwa kuzisimamia kwa sababu ya nafasi yake aliyopewa na kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya miaka 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona mambo mengi sana yamefanyika. Sasa kwa upande wako wewe unaweza ukatuambia ni mambo yapi ambayo umeona wewe kwamba daktari kaupiga mwingi katika hayo mambo?
Yako mambo mengi sana.
Sawa, tuambie.
Yaani ukiwa unafikiria hilo, yako mambo mengi sana kwa sababu wakati mama anaingia, kuna vitu ambavyo mheshimiwa ambaye aliyemtangulia alikuwa ameviacha na vilikuwa vinahitaji sana usimamizi wa hali ya juu, lakini pia ufuatiliaji kwa maana ya kuona yanakamilika.
Sawa kabisa.
Kwa mfano unaweza ukaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendeleza kununua zile ndege za Air Tanzania na juzi yes, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye alikuwa mgeni rasmi.
Ndege kama juzi tu tumetoka kupokea ndege hapo, sawa kabisa. Ndio alikuwa
Inaonyesha namna gani mheshimiwa anajaribu kuona anaweza kuweka mapinduzi ya anga pia katika Tanzania. Yes, kuna watu wanaweza kusema tunafaidika nini na ndege? No, hatusoma lazima kila mtu aguswe na hile. Isipokuwa yoyote ambaye ataitumia ile ndege maanake anaenda kuitangaza Tanzania. Kwa mfano, unapoenda China, ndege ya Tanzania ikienda China na wewe umeenda kununua, unaweza ukasema nimekuja na ya Tanzania. Hiyo nini? Ni ndege ya Tanzania, maanake tayari ni unajivunia maendeleo yanayopatikana Tanzania.
ya Tanzania, sawa sawa,
Lakini pia kurahisisha usafiri wa anga. Kwa sababu zamani ulikuwa ukitaka kwenda labda Dodoma au kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa hazifikiki kwa urahisi, ikiwa Mumbai, India na sehemu zingine.
ndio,
Leo tunaweza moja kwa moja India kwa sababu ya ndege. Lakini tuachane na ndege. Wewe hatuna uwezo wa kupanda ndege wote, lakini kuna issue ya train ya umeme.
ndio, safi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimamia kwa weledi mkubwa. Tuna hizo phase ambazo wenyewe wataalamu wanazisemea, sawa, one phase, two phase ambazo zinatoka hapa mpaka Morogoro. Hatuna utaalamu sana, lakini tunaona matokeo yake. Treni sasa hivi inafanya kazi kutoka pale Dar es Salaam mpaka Morogoro, walau unaweza kuona una enjoy kupanda ndege ya umeme.
Kwa tunasema kwamba kwa ufupi njia za usafiri au tunasema vyombo vya usafiri vinazidi kurahisishwa.
Yeah, na ukisemea hilo kuna pia meli zile kanda ya ziwa wametengenezewa meli ambazo zimetumia mabilioni ya pesa pia.
Meli sawa, kanda ziwa sawa,
Yeah, mama kiukweli amefanya vizuri kwenye hizo sekta ya uchukuzi, amefanya vizuri, lakini bila kuishia kwenye sekta ya uchukuzi na mawasiliano, kuna sekta ya elimu pia.
ndio ndio
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimpongeze sana kwa sababu moja. Tanzania bila kusahau kwamba sio wote wana uwezo wa kupeleka watoto wao kwenye shule zilizo bora.
ndio, sawa,
Lakini zamani kama unakumbuka, tulikuwa tunasoma elimu ada kama unakumbuka, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameona sio vema, lazima watoto wa Kitanzania wote bila kujali kabila, umri wala hali ya mtu watasoma kuanzia
ndio ndio, Kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita.
yes, mpaka sekondari.
Mwanzoni ilikuwa kidato cha nne, ila mama yeye akaongeza kidato cha sita,
Okay. Na kwa kujazia hilo, ukimaliza kidato cha sita maanake utaingia chuo.
utaingia chuo, ndio.
Pale juzi kuna wale wenzetu wanachuo walimwomba mama, mama bwana, tuna changamoto ya boom na nini, lakini mheshimiwa akasema sawa, nimeelewa. Kutoka kwenye shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000 watoto wa chuo wanaenjoy. Huyu inaonyesha kwamba hata mtoto wa maskini aliyefaulu kutoka Nanjilinji huko au Kigoma au Nachingwea Mtwara ana uwezo wa kupata hii elimu ya juu kwa maana ya chuo ama university, kwamba okay, mimi nitapataje hela, kujikimu. Mheshimiwa Rais amekuwa akijitahidi sana katika sekta ya elimu, lakini zaidi ya hapo kuna hizi scholarship za nje. Samia scholarship ameanzisha
Scholarship za nje, kuna Samia scholarship, sawa kabisa.
ya zamani ulikuwa unapata changamoto ya kusoma pia nje, unatamani kusoma Marekani, unatamani kusoma nchi ambayo umetamani kwenda labda India kusoma ya udaktari. Samia scholarship anakusaidia. Kwa hiyo anaonesha namna gani anajali kwenye sekta ya elimu, lakini bila kusahau elimu, issue ya utalii.
Utalii ndio,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati anaingia tu madarakani, usisahau alianza na Royal Tour. Royal Tour alisimamia yeye mwenyewe na alitaka kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ndiye ndo msimamizi tuseme au labda kiongozi wa nchi ambaye yeye mwenyewe anathamini utalii wa nchi na kutuonyesha pia Watanzania twende tukaone utalii wa vitu ambavyo Mungu ametubariki kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ni kuonyesha tu kwamba imeongeza watalii wengi sana katika nchi ya Tanzania.
ndio mambo
Kwa sababu watu walipomuona rais anatembelea hivi vituo, wengine walikuwa hawajui kama kuna sehemu zina utalii, kwa mfano kama Kilimanjaro, of course tunajua kila mtu, lakini pia kuna Serengeti ilivyo hali watu
Kuna nyingi sana tuseme hivyo, na tunazidi kuona mambo mengi yanazidi kuja. Kama juzi kati tu hapa niliona wachezaji wa kimataifa wanakuja kutembelea mbuga za wanyama.
Unaona kama hivyo, yes.
Kwa upande wako hilo unaona kabisa kweli anaupiga mwingi.
Ya, na unaweza ukaona pia hata pato la nchi linaongezeka kwa sababu wanapokuja watalii maanake watatoa dola. Zile dola zinapotumika maanake sisi huku uchumi wetu unazidi kukua, lakini na ni njia ya kuitangaza Tanzania duniani. Unaweza ukaona wakati Royal Tour inazinduliwa, ilizinduliwa Marekani kama sijasahau vizuri, maanake tayari kuizindua pale Marekani kuwaonyesha kwamba Tanzania ina vivutio vingi, kwa hiyo njooni Tanzania. Maanake watapokuja kwenye Royal Tour hawatakutana tu na Royal Tour, watakutana na amani ya nchi, watakutana na mazingira mazuri ya nchi, miti, misitu mizuri ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki Tanzania, lakini pia na usimamizi wake ambao unaongozwa na mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha namna gani mama anafanya kazi kubwa ya kuisimamia nchi yetu katika hali yoyote.